Na vitu fulani vilivyonifanya nije kufanya ziara ya dharura. Nimekutana na watumishi wa MOI na viongozi pamoja na mwenyekiti wa bodi, nimesikiliza, lakini nimewaeleza yale niliyoyasikia, tumeyajadili. Nilichoona kwamba si kweli kwamba MOI kuna kushuka kwa huduma. MOI ni taasisi na miaka 25 sasa toka imeanzishwa. Imefanya mambo makubwa, imetoka mbali na imeiweka Tanzania kwenye ramani ya ulimwengu. Haya madogo madogo yanayolalamikiwa yanajadilika, yanaongeleka. Kikubwa kuna ukosefu tu wa mawasiliano ambalo ni swala linaweza likafanywa kazi, taasisi ikaendelea kusonga mbele. Vifaa vipo, kama havipo nimechacha, nimeelekeza waviandike tuone. Kama ni posho hawalipwi, lazima tujue historia nzima ya malipo yao kwa mwaka uliopita na mapato yao yaliyopita yametumikaje, ili kila mtu aweze kujua kwa nini mapato yalishuka, labda sababu zipo. Kwa hiyo mkurugenzi wa rasilimali watu nimemwelekeza hakikisha anasimamia hayo yote kwa uwazi, kila mtumishi ashiriki kuona ukweli wake ukoje. Baada ya siku 10 narudi, waje wanipe ripoti. Lakini nawatia moyo watumishi kwamba wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Haya maneno maneno madogo madogo yasiwakatishe tamaa. Ni vitu vipo, vinajadilika, vinasikilizikwa, vinajengewa uwezo, wanasonga mbele. Ni gharama sana kuifanya taasisi leo kwamba haifanyi kazi nzuri kwa sababu ya mitizamo ya watu wachache wachache. Ni kuweka mezani, wazungumze, wakae kama timu moja, wasonge mbele.